Karibu Tabora, karibu Toronto.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا.
Ni dua maalumu ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan iliyoandaliwa na Aziza Sleyum Ally, mbunge wa viti maalumu CCM mkoa wa Tabora hapa mjini Nzega, iliyowakutanisha mamia waumini wa dini ya Kiislamu na Wakristo, lengo ikiwa ni kuombea amani ya nchi pamoja na viongozi wake.
Jambo hili kwetu sisi kulifanya, mimi na viongozi wangu wa chama na jumuiya, Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mengi anayafanya katika nchi yetu tunayaona. Amani tuliyokuwa nayo tunaiona, nchi imetulia, ina amani, watu wana furaha. Yote haya anayafanya, lakini na sisi kama wananchi tuna wajibu mkubwa wa kumwombea. Tuna imani viongozi wetu wa dini na shughuli kubwa ya kumwombea rais wetu, lakini naomba niwasisitize zaidi katika kila ibada zetu, katika pia Ijumaa tuitenge hata dakika 3 tu kwa ajili ya kumwombea rais wetu, kuwaombea viongozi wetu na kuiombea nchi yetu. Na pia Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu Mheshimiwa Rais wetu katika kazi anazozifanya, ampe furaha, ampe amani na amuongoze katika yale mema yatakayowapendeza wananchi wake.
Kufanyika kwa dua hii njema kunagusa hisia na imani za wengi juu ya kiongozi huyu ambaye ameendelea kuimarisha amani, maelewano na maridhiano miongoni mwa Watanzania walio wengi.
Samia maana yake amesikia. Waislamu wanatamka neno hili mara tano kila siku. Samia Allahu liman hamida. Samia ya hapa ni ipi na Samia ya huyu ni ipi? Walimwita Samia, maana yake amesikia. Na kweli msikivu Samia, akiambiwa anasikia. Kwa hiyo ukimchukua huyu binti toka utoto wake, alifanyiwa maandalizi na Mwenyezi Mungu. Samia amesikia. Sulhu, tengeneza kati yao, ndio maana ya sulhu. Ndio maana unaona nchi haimshindi, na tunamwombea dua isimshinde. Na wale wanaomfanyia makeke wakimchezea, tuko nyuma yake, tutamlinda, lakini si yeye na wanaomfuatia, kina Aziza Sleyum Ally, kina Mundi Abdallah Suleiman Tambwe, kina Hussein Bashe Kigwangalla, sisi hatuchagui, na wale wote wabunge wa Nzega na Tabora.
Mgeni rasmi katika dua hii, Shehe wa wilaya ya Nzega Zahoro Mrisho, anawakumbusha viongozi waliopo madarakani kuamini kuwa amani iliyopo Tanzania si kwa ujanja au maarifa yao, bali ni kutokana na maombi yanayofanywa na waumini kupitia dini zao.
Sasa msije mkaona hii amani mkafikiri kwamba ni uhodari wa viongozi wetu. La, ni maombi tunayomuomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara aendelee kuidumisha amani yetu, kwa sababu tunaiona misukosuko katika nchi za wenzetu. Siku tukipata kiongozi asiyekuwa na hofu ya Mungu akautegemea uongozi wake, tutarajie kwamba haya hii salama tulionayo inaweza kupotea. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu asituletee kiongozi wa hivi, atuletee kiongozi mwenye hofu ya Mungu, lakini mwenye kujua wajibu wake na kuwa mwadilifu kwa wale anaowaongoza. Amesema, aduuni, niombeni, astajibu lakum, nitakujibuni. Sasa sisi tumemwombea rais wetu na wasaidizi wake pamoja na sisi wenyewe na nchi yetu. Tumemwomba Mwenyezi Mungu atupe amani, atupe salama, atupe utulivu kwa ahadi yake aliyotuahidi. Nina imani na yakini kwamba Mwenyezi Mungu atatujibu. Tuseme amin.
Novemba 27, 2024, Watanzania watashuhudia na kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo swala la kudumisha na kuendeleza amani ni kipaumbele na tunu pekee inayopaswa kutunzwa na kila Mtanzania.
Tumekuja kufanya dua kuliombea taifa letu kuwa na amani. Nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya amani na nchi ya mfano kwa Afrika. Si wote ambao wanaona wanaipendelea nchi hii kuendelea kuwa na amani.
Wako watu wanatumika vibaya kutaka kuharibu amani tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tumeona tuchukue jukumu tuwaeleze wananchi tuendelee kuitunza amani tuliyo nayo, na hasa hususan tunapoenda kwenye uchaguzi wa serikali hizi za mitaa. Tunapofika kwenye uchaguzi panaanza kuwa na vurugu za hapa na pale. Ni dalili ya kukichafua chama chetu cha Mapinduzi, kwamba labda kinaweka mipango hii. La hasha! Kila mwananchi, kila muumini, si Waislamu, Wakristo, makanisani, misikitini, wapige kelele juu ya kuliombea taifa letu kuwa na amani.
Kongole kwa Aziza Sleyum Ally, mbunge wa viti maalumu CCM mkoa wa Tabora kwa kutimiza jambo hili, kwani si tu kama linakuongezea baraka na kukufungulia milango ya mafanikio katika kazi zako, zaidi limeamsha moyo wa kila Mtanzania kumshukuru Mungu kwa amani na utulivu uliopo hapa nchini.
Sisi kina mama ni jeshi kubwa. Kina mama sisi tunatakiwa tuwe mstari wa mbele, ili sasa mama anapofanya kazi ajue kwamba jeshi kubwa lipo nyuma ambalo linamfuata kwa ajili ya kuweka amani na utulivu katika nchi yetu. Namshukuru sana Mheshimiwa Aziza, mbunge wetu wa viti maalum, na aendelee na moyo huo, ili sasa watu wote ambao wako pembeni watuone kwamba viongozi wetu wanasimama na kututetea na kufanya dua kama hili tuliyofanya. Mimi nashukuru sana kwa mawazo yake ambayo amefikiria na kufanya haya, ili sasa tuonekane sisi kina mama tuko kipaumbele.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.